Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Endelea kuzungumza na mashabiki wa Simba, nimekutana na Kiga wa Simba. Bana, nataka niambie tu comment yake kwanza moja fupi ya mchezo huo leo. Ipi?
Comment yangu mchezo ulikuwa mzuri.
Mchezo ulikuwa mzuri. Sasa na tafsiri ndefu ya mchezo huo leo.
Tafsiri ndefu kwamba kwanza sisi tulikuja na mkakati wetu. Mkakati wetu sisi ulikuwa Ihefu, jana tulikaa pale Bunju mazoezini, tulikuwa mimi Ahmed Ally pamoja na viongozi wakubwa. Tukasema kwamba sisi Ihefu tuna uwezo wa kuwafunga hata goli 10 tukitaka. Yaani leo ikitokea kama tuwafunge Ihefu magoli mengi ili sisi tuchukue ubingwa, basi hata goli 20 tunaweza kuwafunga Benjamin Mkapa. Lakini sisi nia yetu hasa tulikuwa tulipize kisasi ambacho tuwafanyia ndugu zetu. Kwa hiyo tuwafunge hata yes, kama hata tukiwafunga goli 2 lazima tuwasubirie nao wapate goli. Hata tukiwafunga goli 1 nao pia wapate goli, tuwaongeze goli la pili. Kwa hiyo sisi nia yetu, yani sisi tumeridhika sana kwa sababu ulikuwa ni mpango wa kulipiza kisasi cha ndugu zetu wauza kambale.
Ndio. Lakini wakusikia umesema target ilikuwa ni magoli 10 plus.
Nimesema, hujanielewa, nimesema ingekuwa sisi watakuwa tuwafunge Ihefu wanambongo maji hawa goli 20 ili tuchukue ubingwa hii mechi, tungeweza kufunga hata goli 20, hata 25 tungewafunga.
Ilikuwa ndani ya uwezo wetu.
Ilikuwa ndani ya uwezo wetu, lakini sisi tulikuwa tunaishi kwenye mpango wetu ambao tulizungumza mazoezini kwamba tuwafunge lakini isizidi chuma 2-1.
Tuliona vidume dakika 45 za mwanzo jinsi gani wanavyominyana wakarudi tena uwanjani. Mchezo kidogo ulikuwa mzuri kwa upande wenu, lakini tuliona Ihefu na wao walikuwa wanataka kama kuharibu hii furaha yenu.
Sasa unajua mtoto anapokutana na mkubwa kidogo lazima atakaye kujikakamua. Kwa hiyo Ihefu mimi siwalaumu kwa sababu leo ilikuwa ni siku yao. Unajua ni siku yao nao kuonyesha kama kuna kitu wanakiweza kama walivyoonyesha kule Mbarali. Sawa sawa, lakini sasa leo amekutana na timu kubwa zaidi. Hii timu dada imetoka kucheza juu ya AFL. Ushaelewa, imetoka kucheza na Al Ahly ujue.
Misri.
Tumetoka Misri ujue, tumetoka kupanda ndege ujue sisi. Tumetoka Mafarao ujue, na Mafarao kashindwa kutufunga kwake ujue. Ushaelewa? Kwa hiyo hao Ihefu ilikuwa kama tuko mazoezini, tuna relax. Nataka umeona. Yaani leo tuko tufani hivi tunajiachia.
Kuelekea mchezo gani?
Haya mazoezi ilikuwa ni mchezo wetu. Ya mazoezi ni mazoezi ya kuelekea mchezo wetu na timu moja hivi wavuvi tunaita, sisi tunaita wavuvi. Wavuvi wa Kambale.
Wanapatikana wapi?
Si mbona hali ya hewa sasa hivi kidogo imebadilika badilika, mvua kidogo, unajua mvua ikinyesha Kambale jua atokeaga wapi wadudu. Pale Jangwani pale na ile mitaro kipindi hichi.
Jambo lenu.
Yaani mimi nawaonea huruma kwa sababu mpaka dakika hii Simba Sports hatuna majeruhi aina yote. Ushafahamu? Hatuna mtu yoyote mwenye fatiki. Hatuna mtu yoyote mwenye fatiki. Na mimi pia nakubali mambo. Mambo yangu yani. Umeona bana? Hatuna mtu yoyote mwenye fatiki ya kusema mechi itamshinda. Na ndio maana hata kama uliona leo mwalimu aliingia kikosi chake chote sawa, lakini baadaye ilifika akasema sasa kila mtu acheze. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunajua mechi tutakayokuja, tunajua timu tunakwenda kucheza nao mpira hawajui. Yaani mpira
hao wavuvi mpira
hawajui mpira. Ila kwa kukamia nao kama ndugu zao wauza ice cream. Hey, nao wanakamia hao. Kwa hiyo tunajua kabisa hiyo mechi watakuja kukamia, lakini wakikamia hiyo mechi ndio watapoteana, kwa sababu lazima watambue hiyo timu wanayoikamia yupo Kibu D mkandaji. Ushaelewa? Hiyo timu wanayoikamia yupo Saido Ntibazonkiza fundi Faza kutoka Bujumbura. Hao wanaosema Saido kashaisha watakutana naye tarehe 5 hapo. Sisi tuna hao wao wanasema Saido kaisha. Hao wanasema Saido kaisha. Na Saido anaambia karibuni.
Na wamesema lingine kwa kasi zile Saido ataenda kukutana kina Aucho pale. Atajitafuta.
Aucho unajua kwa nini hajacheza? Unajua kwa nini hajacheza? Jana. Jana hajaangalia, kwani siangalie bwana mpinzani, lazima muangalie mpinzani wako ili ujue. Leo Gamondi amekuja hapo. Sisi tunaangalia kwenye TV ujue. Sisi tunaangalia nyumbani kwetu na wake zetu. Naangalia katoto hapa. Baba, nga, katoto kanalialia naangalia mpira. Ushaona? Lakini leo Gamondi amekuja kuiangalia Simba Sports ujue. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuangalie ili tujue tunawafungaje. Gamondi leo kaja kuangalia, hata akija kuangalia vipi, hata aje mazoezini kwetu Gamondi, ana timu ya kumfunga Simba Sports yao. Ana timu.
Kiga, naomba unipe salamu zako kuelekea kwa huyo jirani yako unamuita Mvuvi FC.
Unamwambiaje sasa hiyo siku mtakutana, maana tunajua ukubwa wa dabi ya Kariakoo unavyokuaga, mwanaume mnavyomenyana mkiwa dimbani.
Mimi ninachotaka kuambia ndugu zangu Wavuvi FC, tuje tuonyeshe mpira. Unajua Watanzania sasa hivi kila Mtanzania upeo wake wa mpira umeshapevuka, kila mtu ana upeo mkubwa wa kujua mpira. Kwa hiyo yale mambo kama zamani alikuja kutuchezea rafu kutuumiza wachezaji wetu, si hatutaki. Kama kwa hiyo wanaweza tukutane hapa tuje tuoneshe kandanda safi. Na mimi nawapa salamu zangu. Hizi salamu zangu sio salamu zangu, ni salamu za Simba. Naongea sasa kama kiongozi wa nidhamu majukwani. Hii salamu za Simba. Naongea sasa kama kiongozi wa nidhamu majukwani. Hizi ni salamu za Simba. Walichokipanda ndio watakuja kukivuna hapa. Walichokipanda ndio watakuja kukivuna. Ihefu tumempiga na katuachia dawa yao.
Jana walisema kwamba usirudie kile ulichokifanyaga miaka ile, kung'oa viti vipya hivi.
Kweli wanasema hivyo, lakini wao wanazoea mpaka kuwapiga marefa. Hivi kung'oa viti na kuwapiga marefa, nani mtukutu zaidi hapo? Usema ukweli, usiogope bwana. Ah, unaogopa nini wazee bwana?
Tukutane tarehe 5.
Asante.